Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbi rabbul alamin ya Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahmaduhu hamdan mamdudan madah. Wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah. Muhammad ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Thumma amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa darja na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaquna haytha qal inna lilmuttaqina mafaza. Ahbaba rasulillah, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na vipenzi vya Allah tabaraka wa taala, ama kwa hakika nimesimama hapa kwa ajili ya kuwahusia. Hivyo basi inapendeza nikasema usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi taala wa taati. Lakini wasia uliokuwa bora ni ule ambao unatakhasas na hukumu za Allah tabaraka wa taala, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, Allah akiweka taufiki yake leo, nimeonelea nizungumze jambo muhimu miongoni mwa mambo muhimu ambayo yanatuzunguka ndugu zangu katika imani. Lakini inawezekana khutaba mbalimbali, makhatibu mbalimbali wameshawahi kukizungumza hiki ninachotaka nikizungumze, ila kwa kuwa sehemu ya ulimwengu aqwalul ulama amma albalwa, kauli za wanawachuoni zimeenea katika ulimwengu zikionyesha kuna umuhimu sana wa mtu ambaye awahusia watu na jambo fulani, basi inatakiwa sana lile jambo alitilie umuhimu na mkazo, na ikiwezekana wastafidi kwake. Makanul khutba, sehemu ya khutba tutaelezana kitu kinachoitwa furaha. Na kwa nini iwe furaha? Kwa sababu leo ni yaumul jumaa, ni Idul Usbu'i, ni idi ya wiki. Lakini kwa wengine leo wapo katika Idul Fitri, lakini na sisi wengine siku ya kesho ni Idul Fitri. Inapendeza tukaieleza furaha, furaha ambayo ukifuatilia mtiririko wake utakuta ni vitu viwili. Yawezekana mimi na wewe ikawa bado hatujaelewa furaha ni kitu gani, ndugu yangu katika imani.
Kwanza tuwe makini kwa ajili ya kupata faida ya hiki nitakachokieleza. Unapozungumza furaha, unazungumza kitu kinachoitwa inshirahu sadri wa khuluha min amradhi almaana kalhiqdi walhasadi walkibri. Furaha ni lile jambo ambalo linakifanya kifua cha mtu, ni lile jambo ambalo linaufanya moyo wa mwanadamu uwe mpana, uwe msafi, umesafika na makorokoro yote ambayo tunayaita amradhul maana, magonjwa ya kimaana, kama vile hikdi, nongwa hiyo, hasadi, kibri. Moyo au kifua cha mwanadamu kikiepukana na haya magonjwa, tunasema kifua hiko tayari kimeshaingiliwa na furaha. Lakini hili jambo la furaha ni jambo ambalo linatambulika kisheria, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani alishawahi kuinadi furaha. Kadhalika na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alishawahi kuinadi furaha. Hivyo basi ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa, kwa sababu kila jambo ambalo limewekwa kisheria katika mafundisho ya dini, jambo hilo lina faida ambazo wewe unazijua na zengine hauzijui, pamoja kwamba unanufaika nazo. Falfarhu amrun mustahsanun bisharia, lakini nini? In thabata hilluha wa illa faharamun. Furaha ni jambo ambalo limethibiti kisheria, ni jambo ambalo sheria inalikubali, lakini mpaka ule uhalali wake furaha hiyo uthibiti, na kama au kuthibiti uhalali katika furaha hiyo, itakuwa furaha hiyo ni haramu. Kwa maana furaha inagawika sehemu mbili. Tega sikio unielewe vizuri. Famathalan, kwa mfano, fi baadhi alayati, katika baadhi ya aya, Allahu subhanahu wa ta'ala yaqbalu alfarha. Katika baadhi ya aya nyingi Mwenyezi Mungu anaikubali furaha. Tuchukue mfano wa aya moja. Allah tabaraka wa taala kaanza na neno na msamiati qul ishtiqaq, amwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah anamwambia Mtume, sema kwa ihsani ya Allah tabaraka wa taala na huruma yake, kwa hilo wanatakiwa wafurahi. Furaha hii hapa Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe kaitangaza na anatuamrisha kwamba sisi tumfurahie nani? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi kwa wafasiri wanasema rahma fil aya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumfurahia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni katika furaha za kisheria, ni katika furaha ambayo Allah tabaraka wa taala ameinadi. Kwa hiyo tunasema Allah katika baadhi ya aya furaha anaikubali, lakini tunakuta wa fi baadhi alayati yunkiruha, katika baadhi ya aya zingine Allah tabaraka wa taala anaipinga kabisa furaha. Tuchukue sehemu ya ushahidi, msamiati mdogo sana, inna Allaha la yuhibbul farihina, Mwenyezi Mungu hawapendi hata kidogo watu ambao wanapitiliza katika furaha ziada, yani kuzidia mpaka kuna vitu vinakutoa katika reli ya Uislamu. Inna Allaha la yuhibbul farihina, Mwenyezi Mungu hawapendi watu ambao furaha yao imezidia kupita kiwango.
Tutaelewana mdogo mdogo. Kwa mantiki hii tumepata furaha aina mbili. Kuna furaha ya kisheria na furaha ambayo si ya kisheria. Qur'ani inasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qur'ani inasema inna Allaha la yuhibbul farihin. Qur'ani inasema falyadhaku qalilan walyabku kathiran. Tunasema furaha aina mbili. Kuna furaha ya kisheria na furaha ambayo si ya kisheria. Sasa mimi na wewe tunataka tuijue furaha gani ya kisheria, ili mradi siku ya Idi ukiwa umemruhusu mwanao akafurahi Coco Beach, isije ikawa unaandikiwa madhambi. Ukimruhusu mwanao aende kutembea kwa ajili ya kuomba mikono ya Idi na vitu vingine, asiwe kafurahi vile sheria inapinga, ukaingia katika makosa, kwa sababu wewe ni rai. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Furaha ya kisheria kuna kitu kinatakiwa kukizingatia. Watu wa mantiq wanasema tadabbar illat alfarahi, kinachotakiwa ukizingatie ile sababu ya furaha wa natijatal farahi, na matokeo ya furaha. Uvizingatie vitu viwili, ili mradi furaha yako hiyo uliyofurahi iwe furaha ya kisheria. Tunaanza sasa, tunaitafuta furaha ya kisheria. Leo watu wamesali Idi baadhi yao, kesho watu watasali Idi baadhi yao. Umefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi mzima umefunga, lakini siku ya leo ukatoa zakatul fitri, ukafurahi, ukawaita watu, ukafanya hivi na hivi na hivi. Baadaye usiku ukalipigia danga lako. Sasa tunafanyeje? Vijana wa sasa wanasema na upwiru, mwezi wa Ramadhani wote nilikuwa nimejikaba kwa funga na tarawih na nini na nini. Sasa urawihul qalba, nataka ni urawihishe moyo. Sasa unalipigia danga lako, unakwenda kuishi nalo ndani ya usiku mmoja. Matokeo ya furaha, natijatul farhi adhambu, matokeo yake unapata madhambi. Kwa sababu nini? Azina haramun, zinaa ni haramu. Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani kaipinga zinaa. Kwa hiyo mwanzo wa furaha ilikuwa ni khair, kwamba umesali Idi vizuri, umealika watu wamekula basmati, umefanya mambo kibao ya khairati. Natijatul farhi, matokeo ya furaha yako ni nini? Ni madhambi, shekhe. Mwingine kanunua nguo zaidi kwa watoto wake, malengo ni nini? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, anasema ahabbu ila Allahi ba'da alfaraidhi idkhalu sururi ala almuslim, jambo ambalo katumia ahabbu tafdhilia, jumla ina tafdhil. Anasema jambo linalopendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ukitoa mambo yote ya lazima kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako, wewe ukataka utie furaha sasa kwa watoto wako, haukwenda mwenyewe, haukwenda ukampa mke wangu 50,000 kawanunulie abaya watoto. Kweli wewe umeagiza abaya, inakuja mini skirt. Umeagiza abaya, inakuja modo ya kike ambayo amevaa mtoto wa kike imembana kabisa na wigi juu. Asili ya ile furaha ni kheri. Tadabbar illat alfarhi, kinachotakiwa kuzingatia sababu ya furaha na nini, wanatija alfarhi, na matokeo ya furaha. Furaha ilikuwa mzuri, umekuja kuharibu kumpa pesa mke wako, kaenda Kariakoo hakununua abaya, amenunua miniskirt. Mtoto anakula kimini, anakwenda Coco Beach, anakutana masela mavi, anakutana na wasela na wauni, wanaanza kumshikashika na kumharibia usichana wake. Haya, na wewe utashiriki kwa kukosa kuwa rai uliokuwa unajielewa, kwa kukosa kuwa rai mchungaji ambaye unajielewa. Kila hatua inatakiwa uwe unaichunguza vizuri. Kweli mke wangu ulinunua abaya? Kweli abaya lenyewe ulilonunua linamuenea? Auratul mar'a jami'u badaniha. Hayo yote inatakiwa uyaseme, ili mradi furaha ya watoto wako isije ikawa ni kitu ambacho kinakutoa katika nini? Katika mfumo, ndugu yangu katika imani. Alafu hawa watoto Allah tabaraka wa taala alishanadi katika Qur'ani, innama amwalukum wa auladukum fitna. Innama, tunaiacha irabu ya kusema adatu kasri, tunasema ni kafatun wa makfufa, irabu ya kibingwa. Hakika si vingine ni hivi tu ninavyosema, hakika si vingine ni hivi tu ninavyosema. Allah tabaraka wa taala hana shaka na anayoyasema. Watoto wenu, mali zenu ni fitna, na kweli inakuwa fitna. Siku zaidi kama hizi watoto wanajiachia sana, na mzazi anakuwa yuko bize na hana time na kuwazingatia watoto. Kwa hiyo mtoto ambaye alikuwa anabanwa ni geti kali, siku ya Idi anakuwa yupo huru, na wauni wanatumia chansi hiyo hiyo. Mtoto anaweza akarudi saa 3 usiku na mama yuko kawaida. Walikuwa katika sikukuu bwana, inna lillahi inna lillahi. Musibatun awiswa, msiba mkubwa ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie illatul farahi, unatakiwa uzingatie natijatul farahi. Siku moja tulikwenda kuozesha sehemu, nimechukuliwa mimi ndo shekhe pale nikaozeshe. Sababu ya furaha ilikuwa ni mzuri, asili ya furaha ilikuwa ni mzuri, twafurahia ndoa, ni jambo la kheri. Na kule Bwana Mtume asema kam min amalin yutasawwaru min a'mali dunya wa yasiru min a'mali al-akhirah bihusni niyya. Mangapi yanazingatiwa ni mambo ya dunia, lakini kutokana na nia nzuri yanakuwa ni katika mambo ya kiakhira. Tumetoka hapa tuna furaha, twaenda kuoa. Kila mtu kala kanzu yake vizuri, kajipulizia perfume vizuri, tumesoma madua pale vizuri kabisa. Tumefika sasa eneo la kuoa, tunakuta kigodoro, tunakuta kigodoro. Sasa hapo ndo natakiwa shehe uwe na misimamo hapo. Maana sasa umeshafika ukweni na wale sasa ukizima kile kigodoro hawakuelewi, inakuwaje wewe umealikwa tu hapa hivi na hivi na hivi. Kwa takiwa misimamo sana, bila hivyo watakurushia ndege wako, sitakosa ile 200 200. Nasema mashekhe, si ndio? Unaweza kukuta umekosa 200 200. Sasa inatakiwa misimamo kweli. Tulivyofika tukazima, tukamwambia a, kisheria hii haipo, hatutaki hapa mambo yenu ya muziki sijui na nini na nini, tufanye jambo la kisheria. Wakatusikiliza, sasa wewe ngoja tu, ukitia Fatiha tu hapa tunakizimua. Kwa hiyo asili ya jambo lenyewe ni furaha, linakwenda kuharibika mwisho kutokana na natija tu alfarahi. Matokeo ya furaha ndo yanakuja kuharibu jambo, linaingia uharamu. Ndio maana Bwana Mtume akasema, idha aradta an tafala amran fatadabbar aqiba. Jambo linazingatiwa wapi? Jambo linazingatiwa wapi? Mwishoni she. Na ndio maana hadithi ya Bwana Mtume inasema al-umuru bikhawatimiha, mambo yazingatiwa wapi? Mwishoni. Illatul farahi wa natija, matokeo ya furaha yako mwishoni ni nini? Subhanallah, tukajitahidi tukapapatua papatua, watu wakanyamaza. Tumepiga khutba, tumeozesha Al-Fatiha, ile Al-Fatiha tu watu wamezimua. Huyo unamuona huyo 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 nani huyo, unamuona huyo? Inna lillahi. Imewekwa nyimbo pale mpaka shekhe mwenyewe kafadhaika, wanawake pale wameruka, wanapiga vigeregere wa subhanallah. Nilishindwa kuziwia kwa sababu wao walichokuwa wanakisubiri ile kusikia Fatiha, jamaa kashaoa, Pale tena shekhe hauna thamani. Si nilipanda gari pa kwenda? Si nilipanda gari pa kwenda eh? Akawekwa bi harusi, bwana harusi na jamaa wengine wengine, mimi sina thamani tena hapo. Shapata 20,000 yangu, haya utajua mwenyewe kama utarudi kwa mguu, kama mashehe hawana thamani. Kwa hiyo natijatul farahi, matokeo ya furaha ni watu pale sasa wanacheza muziki na kubambiana, kushikana makalio na vitu vingine. Ile ni haramu na inapatikana ikhtilat, so wanaume wanachanganyika na wanawake. Kwa hiyo jambo lolote lile la furaha inatakiwa ulizingatie. Wanasema atadabburu fil awaqib, kuzingatia mwisho wake, itakuwa ni kheri au itakuwa ni nini au ni shari. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijabati wal qabul. Aqbala Allahu ibadatakum. Alhamdulillah hamdan liman yalzamuhu sadrul kalami likulli mutakallim idha aksuhu inhirafu 'anir rahmani ablagh minar rahim. Wa uthanni bihamdillahi tabarrukan bi fatihatil kalam wa fi fatihatil kitabi ayatun maliki yawmiddin. Thumma salatu wassalamu ala alamin manqulin min ismi maf'ulil mudha'afil aini Muhammad sayyidi kulli muqtafa al-arabi al-hashimi al-mustafa salla alayhi Allahumma dama al-hija yakhudhu min bahari al-maani lujaja wa alihi wa sahbihi dhawil huda man shubbihu bi anjumin fil ihtida. Thumma amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa daraja na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, khutba ya pili ni mwendelezo wa khutba ya kwanza. Tumeizungumza furaha kwa sababu watu leo wapo katika furaha na wengine kesho wataingia katika furaha. Furaha yako iwe na mipaka, isije ikafikia imekutoa ile furaha ukafanya haramu, ndugu yangu katika imani. Lakini hausemezwi wewe peke yako. Wewe ni rai, wewe ni mchunga. Inawezekana kuna watu ambao unawachunga, kuna vitu wanavifanya vikawa sababu ya wewe kupata nini? Kupata madhambi, ndugu yangu katika imani. Hivyo basi tukaonelea tuelezane jambo la furaha, lakini tutoke kidogo katika hiyo furaha baada ya kuwa watu wameshapata mwangaza. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa sitatu Shawwal, lakini kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Mimi nitagusa tu kidogo katika hivyo vitu viwili kwa ajili ya kumaliza khutba ya pili. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema funga ya mtu ni muallaqun baina samai wal ardh, ni yenye kutundikwa kati ya mbingu na ardhi. Ile funga hainyanyuki kwenda juu au hainyanyuliwi kwenda juu isipokuwa kwa kuitolea zakatu alfitri. Hivyo basi, cha kwanza ambacho tunahimizana watu watoe zakatul fitri kwa ajili ya kuzikomboa zile funga zao. Mtu amefunga mwezi mzima shekhe, tena inawezekana akawa amefunga ile funga khas fil khas, sababu funga ina vigao vitatu. Kuna saumun amun, kuna saumun khasun, kuna saumun khas fil khas. Yawezekana mtu kafunga funga ya kisheria kabisa, khas fil khas, hayupo kwenye am wala hayupo kwenye khas, yupo kwenye khas fil khas. Huyu kitu kidogo tu kinamkosesha daraja kama atakuwa ile funga hakuitolea zakatul fitri, na ile zakatul fitri yenyewe anayo, kwa sababu Ina sheria zake mpaka umiliki chakula ambacho wewe kitakutosha na familia yako siku mzima ile ya Idi na usiku wake. Hapo kuna kitu nataka nikufundishe kingine. Uislamu hakuna kitu ambacho unathamini kama iyal, kama familia. Na ndio maana hii zakatul fitri hapa imekaa kama kitu kafara. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo nalisema sana, anasema kafa bilmar'i ithman an yudayia man yaulu, inatosha mtu awe anaandikiwa madhambi kuipoteza familia. Turudi katika ibada ya hija. Ikiwa mtu kenda hija hakutimiza sharti za kuacha pocket money ya kutosha, si ndio eh? Kwamba kaenda hija kwa pesa za mchongo mchongo tu, watoto wanalala njaa, siku zingine wanaenda kwa anko kuomba, huyu hija yake haiwezekani ikafaa. Kinachotakiwa aache pato la kutosha, dhahaban wa iyaba, anakwenda na anarudi. Sasa iyal, kitu familia, ni kitu cha kuchunga sana. Ndio maana utaambiwa ukiwa na uwezo, kama una watoto wawili, ujitolee wewe na mkeo na wale watoto wawili. Ikiwa hauna uwezo wa watoto wawili, utamtolea mmoja. Uchunge iyal, familia. Kafa bilmar'i ithman an yudhayya man yaulu. Sasa mtu leo anapata scholarship ya kwenda kusoma Saudia, nalisema ili eh? Anapata scholarship ya kwenda kusoma wapi? Saudia. Shekhe, ana mke, ana mtoto, au ana mke na ana watoto. Huyu mwanamke anayemwacha huyu mpaka apate pesa ya kumtumia kule. Tena baadhi ya vyuo labda Saudia ndo wanalipa. Kama ukenda kule nilikokataa mimi kwenda kusoma, hii Sudan nilipata scholarship kwenda Sudan, lakini nikasema vita vingi, tuko pamoja, hawalipi. Kwa hiyo maana yake mtu ile ujra shaharia, mshahara wa mwanafunzi wa mwisho wa mwezi ndo atume katika familia yake. Hivi shehe, ukikuta mimba eh? Ikiwa hija haifai, afu nasoma dini, nasoma dini, nasoma sunna, Saudia, we taila, wewe taila, hakuna dini ya hivyo. Ukitaka usome dini tena, kuna mmoja mwanachuoni mmoja alisema annikahu dhabihatul ilmi, ndoa, yani ukishaingia katika majukumu ya ndoa unaichinja elimu, kwa maana elimu misingi yake katika kuitafuta kipindi ambacho mtu hanini, yuko single. Usitafute elimu kipindi ambacho una majukumu, unatuongopea. Jamani, msije mkaninukuu vibaya. Hayo yote tunayoyasema ni maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iyal, familia, familia ambayo Allah anasema innama amwalukum wa auladukum fitna. Tutoe zakatul fitri kwa ajili ya kukomboa saumu Ramadhana muallaqun baina samai wal ardh. Turudi katika sita Shawwal. Mwaka mzima kama sikosei una siku 360, si ndio eh? Mtu akifunga mwezi mzima anakuwa amefunga siku 300, bado siku 60. Mwanachuoni wa karne ya tatu, nisba yake na Khaubawi, katunga Durratun Nasihina, anasema akifunga sita Shawwal.